Nataka niseme namna hii kwa sababu hii Kenya inaonekana sisi ni wajinga, na Ruto mwenyewe alisema wajinga walikufa, walibaki werevu. Ruto, kama wewe umechaguliwa na wananchi, imefika wapi unaambia mwananchi wa kawaida ati lazima akuwe na 2,000 ndio ashike ID, lazima akuwe na 1,000 ndio ashike ID? Nataka niambie maloya wale wanakimbianga kwa koti, maloya wa nchi yetu ya Kenya, nyinyi ndio mnatengeneza sheria. Nataka nitume Omtatah kwa Ruto. Omtatah, chukua huyu mtu peleka mahakamani. Akishindikana mahakamani, peleka kwa chifu wangu wa nyumbani, nikutane naye huko nimchape viboko, kwa sababu sisi hatuwezi kaa kwa Kenya yenye hatuna amani.
Ni kweli.
Tunaona nchi yetu ya Kenya, Wakongo wanakaa hapa, wanakaa maisha mzuri, Sudanese wanakaa maisha mazuri, wa Nigeria wanakuja huku wananua vijana wetu wanawakula nyuma, wanakaa maisha mzuri.
Na sisi wenyewe.
Sisi wenye tunakaa hapa Kenya, wana Kenya tunakaa kama mafarana. Nataka niambie Ruto, enough is enough.
Enough.
Tumechoka kama nchi yetu ya Kenya. Jana niliona Omosh akinikashifu ati niache ukabila. Nataka nielezee Omosh kinagaubaga ya kwamba ukabila haiwezi isha nchi yetu ya Kenya, lakini tukienda Amerika ukabila iliisha.
Ni kweli.
Kwa sababu gani? Mjaluo ndiye amekuwa mtu wa kwanza kuongoza Amerika na akaenda tamu mbili.
Ni kweli.
Mzungu amekuja akaenda tamu moja. Ili nchi yetu ya Kenya ukabila iishe, tuelewane na watu wa Mount Kenya. Lazima Mluya aongoze, Mkikuyu aongoze, Mkamba aongoze, ndio hizi kabila zingine zijue tumeondoa ukabila.
Ni kweli.
Lakini kama hii kiti ni ya Mnandi na Mkikuyu, ukabila itakuwa kama mafi kutoka kwa mkundu, haiwezi rudi na hakuna siku itarudi. Ninaongea nikiwa na confidence.
Yes.
Kama Ruto anasema anachochea, atuambie tangu Kenya ipate uhuru ni kabila ngapi zimeongoza nchi yetu ya Kenya?
Ni kweli, ni kweli.
Kama sio Mnandi na Mkikuyu, Mnandi, Mkikuyu, Mnandi. Kwani Wanandi wako na mbegu ya kuzaa president kuliko Mluya?
Ni kweli, ni kweli.
Mkikuyu anazaa mtoto kilo 2, Mluya anazaa kilo 6.
Mluya kilo 6, ni kweli, kilo 6. Hapo ni kweli. Nikiwa na kilo 6.
Saa zingine tunachokanga na maneno, tunaweza toa bomu ambayo itakata hii Kenya. Hatuwezi bembeleza Ruto ati kwa sababu yeye ni president.
Ni kweli.
Tukiongea Jacaranda analeta Subaru. You are there, you are ready to die.
Yes.
Ruto, be ready to die.
Yes. Yes.
Kwa sababu unahakisha moto wewe mwenyewe ukiona. Huwezi tuwekea ushuru yenye hatujui inaenda wapi, inatoka wapi. Hiyo taxi bibi yako kwa nyumba.
Anatibu nao hizo mguu zake zimefurafura hizo.
Ni kweli.
Kwa nitakupiga. Nikimalizia, nataka niambie RailaOdinga, Tim Wanyonyi ni kijana yetu, Babu Owino ni kijana wetu. Hapa Embakasi Babu Owino amechapa kazi. Ukienda kwa Tim Wanyonyi amechapa kazi. Babu Owino na Tim Wanyonyi mtaitana before Raila aendorse mtu yoyote. Muitane kwa rumu, mkae, muelewane nani atakuwa deputy, nani atakuwa governor. Tafadhali msilete mzaa kwa maneno ambayo tunaongea. Tunataka Babu Owino na Tim Wanyonyi waongee, waelewane, tusikuwe na mvutano ati Raila ameegemea upande mmoja.
Ni kweli.
Tunataka sisi kama Waluya tuweke kura yetu mahali itakuwa safe.
Ni kweli.
Wajaluo waweke mahali kura yao itakuwa safe, ndio tusisumbuliwe na huyu gavana ambaye ako Nairobi, gavana mwizi, gavana jambazi, gavana jambili, gavana Kalenjin.
Save. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Kumbe alizaliwaka huko.
Anasema yeye ni Mluya, aongee siku moja Kiluya
Pale hakuna uloya.
Na sasa mimi ni Mluya na ananipiga.
kutoka asubuhi mpaka jioni.
Mimi ni Mluya na nimepigwa.
Gavana mwenye ako ni Mnandi, Ruto Mnandi. Sasa hii Nairobi ni kama Sugoi.
Ni kweli.
Mpaka Sugoi huko.
Kwa hivyo nataka niambie Mheshimiwa RailaOdinga, sisi tuko hapa Jacaranda, Tunatetea Wakenya, tutasimama na Wakenya, tutawapigania liwe na liwalo. Sisi kama wananchi wa chini tuko tayari kusimama na Wakenya.
Venye amesimama na Wakenya tangu
Ni kweli.
Hata Subaru ikuje, hatutatishika, tutaingia ndani.
venye amesimama na Wakenya tangu
Dedan Kimathi yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuwekwa pingu kupeleka jela.
Wewe.
Kenyatta alikuwa mfasi wa Dedan Kimathi. Dedan Kimathi ndiye alianza hii maneno ya vita. Hiyo ni geography. Hiyo ni historia. Kenyatta alikuwa mtu wa mkono wa
Wacha nikushikie ndio
Dedan Kimathi. Kenyatta alikuwa mtu wa mkono wake.
wacha nikushikie.
Na nitakupiga kofi. Nani?
Tuachane na yeye.
Kwa hivyo tunasema namna hii. Narudia kusema, Wakenya mnisikie.
Ni kweli tunateseka.
Mimi ni kijana mdogo wa NGB kamba ya ng'ombe. Nasema namna hii, ukabila haitaisha kamwe. Hiyo tukubaliane nayo. Ukabila ni chakula yetu, kwa sababu Ndindi Nyoro akisimama anatusi Raila.
Na kesho ndakuleta mavitabu, vitabu zingine mpaka zile za English aid.
We
Nyamaza, tunaweka hapa.
Utatukana mweshi bwana.
nani, umemeza dawa wewe? Bunge hey! Bunge hey! Bunge ria!
Wewe ndio mweshi.
Bunge tibim!
Wewe ndio mweshi.
Nataka niseme namna hii, ukabila nani, enda umee nywele. Kenya enda amee nywele. Nataka nieleze Wakenya ya kwamba Mkenya kwanza, sisi kama Waluya lazima tukuwe na msimamo na kura yetu 2027 tuiwekee block.
Ni kweli.
Na mimi kama kijana Mluya naambia Waluya tukue unit.
Ni kweli. Ni kweli. Amen.
Mluya yoyote nitaona kimangamanga nitapiga heavy boko.
Ni tuwatandike.
Mudavadi wewe, Mudavadi wewe, Mudavadi wewe, wewe Mudavadi wewe,
Tuwatandike. Wewe. Tutawagonga.
na baba wa Roma ati Roma Roma, wewe Wetangula wewe, siku moja mtakuja kuzaa mimba yenye hamjabeba.
Tutawagonga. Sasa tunateseka. Ni kweli tunateseka, wamekaa pale kwa ofisi.
Sisi hatuwezi teseka na mnakula mzuri, tunahangaika.
Na wanakula vizuri. Ni kweli.
Nikimalizia, natuma ujumbe Western
Ni kweli, waambie ukweli.
kwa viongozi wa Western. Natuma ujumbe kwa governor rafiki yangu Barasa na Mheshimiwa PK.
Mwambie.
Hizo vita ambazo mmeanza kupigana na nyinyi na viongozi sio picha mzuri kwa vijana wadogo wale wanakuja kuwa viongozi. Mheshimiwa PK Salasya ako kwa kamati ya agriculture. Governor ana control hiyo kaunti ya Kakamega. Mimi kama kijana mdogo ambaye nimemaliza standard 8 this year.
Wewe ndio mweshi. Wewe ndio, you are very wise.
Yes.
I'm very wise. Thank you very much.
Sasa mtu akikatia kanga ana commit defilement.
Mimi kama mjana mdogo nimemaliza standard 8, wiki mbili imeisha huku nyuma, natarajia Januari kuingia form 1. Naambia gavana wetu na PK Salasya, tafadhali nawaomba muitane mahali, mukae chini, muongee mambo ya Kakamega County, muone Kakamega County itaraniwa namna gani.
Angalia angalia.
Kakamega County haitaraniwa na mangumi. Kakamega County haitaraniwa na goons. Tafadhali mimi nawaomba Mheshimiwa gavana, rafiki wangu wa karibu, Mheshimiwa PK Salasya, ambao ulinitoa kwa nyumba ya nyasi ukanipeleka kwa ya mabati na ukanipigia rough cast, na kuomba wewe ni gavana wa 2032, na kuomba, na kuomba, na kuomba Mheshimiwa PK, muitane mkae chini. Mambo ya kwanza kupigana Kakamega County, hiyo ni picha mbaya ambayo inaonyesha watu wa Kakamega tumekosa mwelekeo.
Ni kweli.
Na mimi kama kijana mdogo nataka niambie wale magunzi wanatumwa kupiga PK Salasya, ujue ya kwamba chuma yako iko motoni, kwa sababu huyo ni mheshimiwa analindwa na government, amepewa askari.
Ni kweli.
Ukifanya hivyo upigwa risasi kwa matako, kesi itakuwa namna gani?
Hata una
Utaanza familia yako kulia, Bibi yako ataanza kutuambia tumulishe. Nataka nionye vijana wa Kakamega County, mkuwe na heshima, mkuwe na adabu.
Candidate anaongea.
Nikimalizia, huyu ni candidate anamalizia, kijana mdogo sana, standard 8 dropout. I'm not standard 3 right now. I'm standard 8. And I'm speaking English. And if you cannot understand my English, keep quiet. Don't talk more. Asanteni sana. Mungu abariki Kenya na Mungu abariki Raila, abariki Martha Karua, lakini Mungu usibariki Rigathi Gachagua. Laani Rigathi Gachagua achanganyikiwe mpaka akikaa State House apupuma fumpaya.